Hello guys, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama hii ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Mimi naitwa Zakia. So kwenye video yetu ya leo tunaenda kuona jinsi ya kutengeneza nyusi. Kuna mtu anasema anashindwa kuelewa video yangu ya zamani. Since nawapenda sana subscribers zangu, nitafanya tena video nyingine ambayo nitaonyesha tena step kwa step. Na leo sitatumia spuli kwa sababu ameniambia kwamba kwenye brush zake yeye hana kitu kinaitwa spuli. Sasa nitamuonyesha jinsi ya kutengeneza nyusi yake bila kutumia spuli. Na tutakuwa tunafanya series ya namna hii kwa sababu yeye hajui, ameona tu video zangu akavutiwa na makeup akanunua baadhi ya vitu. Sasa anataka nianze kumuelewesha vizuri in deep, tunaenda ndani zaidi. So hii itakuwa kama beginner friendly kwa yule mtu ambaye anaanza kufanya makeup. So nitakuwa natumia vitu kidogo, kama ni brush nitakuwa natumia chache, ili hata kama unakuwa na brush chache na wewe unaweza kupata muonekano kama mimi. So tutaimegamega kidogo kidogo, tutafanya leo, tutafanya nyusi, kesho tutafanya, not kesho, yani I mean video inayofuata tutafanya eyeshadow. Tutaenda taratibu taratibu, na baada ya hapo nitawaonyesha jinsi ya kufanya makeup full face, uso mzima kwa beginner unawezaje. So leo kama nilivyowaambia tunaanza na nyusi. Now let's get into the video.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Mimi napenda kutumia wanja wa lulu, ule wanja wa jeli ambao tunaita wanja wa lulu. Huu hapa ni wa Kiss Beauty jamani, Kiss Beauty. Sio lazima utumie wanja wa bei kubwa. Kama huna uwezo wa kununua wanja wa Lavie, then you can use Kiss Beauty. Mimi napenda kutumia wa brown. Na brush nitakayotumia hii hapa yenye engo. Hii brush iko very thin, yani ni kembamba, unaona? Chembamba, kinafanya muonekano wa nyusi yako unakuwa mzuri. So nachota wanja wangu wa lulu kidogo, naweka hapa kwa sababu sitaweza kubeba hichi kikopo muda wote. Kwa hiyo naweka hapa kidogo kama hivyo. Halafu kama nilivyosema, leo sitatumia spuli ili na huyo mtu naye aone, hata kama akiwa hana spuli anaweza kutengeneza nyusi yake. Let me zoom in kidogo tuonane vizuri. Unaona huu mstari wa chini hapa kwenye nyusi yako hapa, hautaki kuzidi hapo. Kwa hiyo unapoenda kuchora nyusi yako, unapoenda kupaka wanja wako, unatakiwa kupita hapa chini ya nyusi yako. Usichore huku, haitakuwa nzuri kwa sababu itakuwa nene kuliko uhalisia wa nyusi yako. Kwa hiyo unachora hapa chini. Na mimi huwa napenda kwanza kuanzia hapa kati ambapo kuna kona. Kwa hiyo kisha nakuja huku mwanzo. Wakati unajaza huku ndani, ili usihitaji sana spuli, unavyojaza fuatiliza jinsi nyusi zako zilivyokaa. Kwa hiyo kama nyusi yako imeelekea juu, na wewe ukijaza upeleke juu.
Hivyo ndo nyusi yangu inavyoonekana baada ya kuichora kwa kutumia wanja wa lulu. Sasa tunaenda kutumia concealer. Concealer itasaidia nyusi yetu ambapo kama tumekosea tunaenda kuisafisha. Kwa hiyo kama kuna sehemu tunaona kama hapa kumechafuka kidogo na wanja umezidi, basi concealer itaenda kusaidia kuondoa hizo vikasoro kasoro. So mimi napenda kutumia concealer mbili, ambayo moja iko karibu na ngozi yangu na nyingine ni nyeupe kuliko ngozi yangu. Ambayo ni nyeupe kuliko ngozi yangu napenda kuitumia ambayo nyusi yangu imenyanyuka au imejikunja. Na siku zote napenda kuanza kusafisha hapo ambapo pamejikunja kama nilivyoanza kuchora. Lazima utumie brush ambayo iko flat. Unaiona hii? Iko flat. Concealer ambayo imebaki kwenye brush kama mnavyoona naisambaza kwenye jicho langu. Na unaenda kusafisha upande wa juu, na ninahakikisha naenda kulingana na nyusi yangu ilivyo, nisizidishe. Naenda taratibu ili nisije nikaingia ndani ya nyusi yangu nikaiharibu. Unaona nyusi yangu imependeza. So hata bila spuli ujue kwamba unaweza ukatengeneza nyusi. Spuli haina umuhimu sana, inasaidia tu kusambaza ile product yako na kuchana nyusi yako, lakini haimaanishi kwamba spuli ndio inakufanya nyusi yako iwe nzuri. Hapana. So always usikate tamaa kufanya kitu kwa sababu fulani alifanya na kitu fulani, basi mimi kwa kuwa sina nitashindwa kufanya. Wewe fanya na kile kile ambacho unacho kwa muda huo, baadaye utakuja utakipata na wewe. Sasa naendelea kurekebisha hapo kwenye mkia wangu na upunguza kidogo, sitaki uwe mrefu. Sipendi nyusi yangu izidi usawa wa eyeliner yangu itakapokuja kukaa. Nina blend kwenye nyusi yangu, na hivyo ndo nyusi yangu inavyoonekana baada ya kublend concealer yangu, kama mnavyoona tofauti. So hivyo ndo unavyotengeneza nyusi zako. Kama wewe ndo mara yako ya kwanza kutengeneza nyusi, hiyo ndo njia rahisi na sahihi ya kutengeneza nyusi, hata kama hautatumia spuli. Kama mnavyoona product zangu hazijajikusanya kusanya kwa sababu nilikuwa nachota kidogo kidogo. Hiyo imenisaidia sana na bado nyusi yangu imekaa vizuri. Unaona? So mpaka hapo tunafika mwisho wa video yetu. Kama umeenjoy, please give me a thumbs up. Vile vile usiache kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Pia comment hapo chini ungependa kuona nafanya kitu gani kwenye video zitakazofuata. Until next time, tutaonana tena kwenye video zingine. Bye.
Every single day,